Vipenzi vyangu, mje mje, kumekucha na makucha yake. Kwanza kuna jitu limenitibua kila siku nawaambia hivi, hii akaunti ni ya kwangu, mupo, usinipangie saa ngapi ni posti, saa ngapi nisiposti, kwa sababu wewe haikuhusu. Kuna lijitu limenikera kweli yani. Alafu ukiona hujapendezwa nayo pita kule, wapo wanaopendezwa nayo. Upo? Wapo wanaopendezwa nayo. Na ndio maana mpaka leo imekuwa, na ndio maana unaona na watu wengi, na ndio maana wewe hujui, unajua nimepata kazi gani mimi kuikuza hii akaunti au kuwatafuta watu kuijenga hivi. Mpaka ikawa hivi, watu wakanielewa. Bibi wewe, usiniletee kidevu chako kirefu kama mshumaa. Nakwambia, umeona uelewi, pita kule. Comment za matusi za kipumbavu za kijinga sizitaki kwenye peji yangu. Sawa eh? Sijamuongelea hapa mamako, shangazi yako wala dada yako. Upo nyonyo, ufanye pua ndefu kama filimbi ya mgambo, sasa endelea. Upo? Haya ndugu zangu. Wewe umeona uwezi pita kule, changanya miguu yako iliyokuwa ieleweki, mbele nyuma nyuma mbele, miguu kushoto tupu. Sura fika balozi wa mkaa, peleka huko komwe lako kata ya mgambo. Basi nakwambia ndugu yangu, nimemleta huyu naye Abdalla Kichwawazi katokea wapi? Katokea wapi huyu Abdalla Kichwawazi? Huyu Abdalla Kichwawazi ametokea wapi nauliza? Ghafla tu binivuka kurupuka huyo kama chafya cha. Jamani, huyu kaka mwenye kibarakashia mnayemuona hapo, ha? Anasema yeye anaitwa Kiba. Kwanza mimi nauliza, Kiba we Kiba yupi? Kiba tunamjua sisi ni mmoja tu, King Kiba. Haya, na wewe umetokea wapi? Kiba we kibao cha nazi, Kiba we kibamia. Mbona hatukuelewi? Kutaka kuvuruga mambo ya watu na mahusiano ya watu. Eh? Kibarakashia kizuri kimetulia kabisa, unaonekana shehe vizuri tu, lakini kumbe mbabaifu, huna lolote, anangwa. Basi bwana, huyo mwenye kibarakashia mnayemuona hapo, huyu anasema aliwahi kuwa na mahusiano na Zuchu. Aliwahi kuwa boyfriend wake Zuchu. Anadai kwamba yeye na Zuchu walikuwa na mahusiano. Zuchu alitokaga akaenda India kusoma. Bibi Zuhura alivyoenda India kusoma kimasomo ndo akakutana na huyo mwenye kibarakashia kaa chungwa, kaa ganda la chungwa. Wakakutana huko India, wakapendana, wakaanzisha nini? Mahusiano. Kuanzisha mahusiano, mahusiano yao yakaendaenda, baadaye wakaje wakaachana, kila mtu akaangalia mambo yake. Sasa mimi nauliza, kweli mlianzisha mahusiano na mkaja mkaachana, kila mtu akaangalia mambo yake? Sasa kinachokufanya wewe na kanzu yako na kibarakashia chako kaba bakuli la uji la shule, ivipi ukaja kuyaleta leo ya maneno? Si yanatuhusu nini? Mlianzishaga mahusiano huko mkapendana, mkaja mkaachana, si hayatuhusu. Sio shida zetu. Sio shida zetu kabisa. We baba wewe. Kwanza wewe unaonekana baba mtu mzima na familia yako. Wewe na Zuchu wapi na wapi? Okay, anyway tunasema Zuchu ana miaka 30 kama tunavyojua ni wa zamani. Lakini hata hivyo huoni aibu wewe? Hapo ulipo unataka kuniambia toka kipindi hiko kuachana na Zuchu hujaanzisha familia wewe? Hujaanzisha mahusiano mengine? Huna hata mtoto? Eh? Huna hata mtoto? Huna hata mke? Haya ukaja kuyatamka haya, ukafanya interview, tulikuwa na mahusiano, kwa hiyo Zuhura alikuwa hivi na hivi, alikuwa mtu wa hivi na hivi, vinahusiana nini? Usoka ukaangalia familia yako, usoka ukaangalia mambo yako mengine. Mahusiano yenu yalikuwa ya huko nyuma. Haya ghafla. Jamani, huyo anasema yeye anaitwa Kiba. Anasema yeye ni mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo, lakini pia ni mwanamuziki. Ah, mbona hafanani na mwanamuziki? Eh? Mbona hafanani na mwanamuziki? Kaka yangu unaonekana uko smart shekhe tu. Wewe unafanania uwe mwalimu tena wa madrasa. Unapendeza tu. Haya, huo muziki wa Bongo Flava wewe na muziki wa Bongo Flava wapi na wapi? Haya, hilo jina la Kiba ukalibeba nginja nginja winji winji ukajibandika wewe jina la Kiba. Mbona watu wengine mnatafutaga matatizo namna hiyo? Eh? Anangwa, we kaka we. We anangwa. Ukalibeba jina la Kiba, nakwambia Kiba tunamjua sisi ni mmoja tu. Haya, we Kiba wewe umetokea wapi? Ndio maana nauliza mimi, Kiba we kibao cha nazi cha mbuzi, eh? Kiba we kibao cha chapati, kibamia, kinini Kiba wewe, mbona tukujui? Alafu sawa, wewe ni mwanamuziki sawa, umeamua kujiita hivyo Kiba, ungechagua jina lingine kwa sababu jina hilo tayari lina mtu. Kwa mfano saizi yule Diamond atokee mwingine naye ajiita Diamond, wewe unafikiri ataenda kama yule? Ataenda mjini kama yule? Au atahit sana kama alivyohit Diamond yule? Tofauti, wote utaonekana ni copy and light. Kwa kaka, hilo jina la Kiba kwanza toa, Tafuta jina lako kwenye mziki, alafu pili usitembelee na upepo wa Zuchu. Alikuwaga demu wako, alikuwaga boyfriend wa nini wako, sijui, alikuwaga mshikaji wako. Ni huko huko, hayo mambo si msituletee, hatutaki kuyasikia. So shida zetu wala sio njia zetu. Sawa eh? Kwa hiyo mambo tena kutaka kutembelea na upepo wa mwenzio kwamba alikuwaga mchumba wangu Zuchu nilikutana naye India, ukutane na India, ukutane na South Africa, ukutane na wapi, sisi hivyo hata vituhusu. Wala ile kwa haina haja hata kutuelezea. Na wao wanaowafanyaga interview watu kama hawa nao hawanaga kazi. Hawanaga kazi za kufanya. Mpaka wanakuwa wanawafanyia interview watu kama hawa. Kwa sababu mtu kama huyu mwenzenu anataka atembee na upepo wa mtu. Ana uwezo wa kuropoka lolote saa yoyote wakati wowote mahali popote, hajali wala hana habari. Akishalopoka akitoka hapo piu kashachafua hali ya hewa huyo. Kapita ka kipenga, ka vieta. Haya Zuchu bidada, bwana wako si mchumba wako si tumuite ex wako ndo huyo kashajitokeza. Kajitokeza sijui kakumisi kujitokeza huko, sijui ndo anataka atembelee na upepo kujitokeza huko. Mimi namuona kama mtu mzima kisheti anajizalilisha. Kwanza kwenda kujiita hilo jina la Kiba. Pili alivovaa na kusema yeye mwimba muziki wa Bongo Flava tofauti kakaangu. Umevaa smart tu, kanzu yako na kofia imekupendeza tu mashallah. Na habari hizo unaziongelea tofauti. Yaani sasa nyuma na mbele, nyeusi ukaigeuza nyeupe, kwa hii nyeupe, ah bwana hii nyeusi, hii nyeupe ndo wewe. Amani watu wengine mnapenda kujizalilisha. Mnapenda kujiaibisha. Watu na familia zenu. Yaani kama mimi ndo wewe ndo mkeo wewe kaka. Uvomaliza hiyo interview yako, nimeiona hiyo interview yako. Umerudi nyumbani aisee na kuanzia pale pale mlangoni kabla hujaingia ndani. Utanieleza kilichokupata nini, kihedenswede gani? Hata kama alikuwa demu wako, alikuwa nani wako. Ukaveleze sasa hivi vinahusiana nini kutoka kuvunja mapenzi ya watu? Au ndo Zuchu amwache Diamond aje kwako? Kakaangu madevu eti chebe. Ah, kaka, maki mwenyewe umekaza. Yeye alikuwaga mwanamke wangu, yeye tulikuwa hivi na hivi na hivi, stori za zamani zinatuhusu nini sisi? Za kazi gani? Hatutaki kuzijua wala hatuna shida nazo kaka. Kama ulijua utaenda na upepo, haujaenda. Kama ulijua utatrendi kwa kupitia jina la Zuchu kaka, haujatrendi. Tena unishukuru mimi nilokuja kupost YouTube, labda hapa watu wawili watatu watakuangalia, maana akaunti yangu inaangaliwa na watu wengi. Upo. Lakini hautrend wala hauendi. Utaka kupitia upepo wa Zuchu. Tafuta kivyako vyako njia yako ya kutoka ya kupitia. Watu wengi wanapenda kutembelea na nyota za watu. Wanapenda kutembelea na upepo wa watu. Watu wazima kujizalilisha, kujifezeesha tu. So, hamna haya, hamuonagi aibu we. Kila kitu na umri kaka, nyamidevu kazi na umri. Kaka, elea watoto wako.